Andrew Muchemi, chairman kwa hii kanisa. Saizi nilikuwa mwanafunzi pale ECCP ili nikaweze kuletea neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Naweza kusema maneno mawili matatu kabla niwapatie neno langu. Nakushukuru kwa sia, si jambo la kawaida. Mtu just as a chairman kwa hii kanisa kuchukua majukumu na kuingilia program ambazo umepatiwa kwa kanisa. Umefikiria, unasema itakuwa hivi na hivi, na just kwa vile tu we appreciate, I'm humbled na kushukuru. Mungu amani akuinue na akuinue zaidi. Wale walikuwa wanastahili pengine kuwa naongoza siku ya leo tu, hata naona nashukuru. Si jambo la kawaida tu kuchukua hilo jambo na umepanga hivi, jambo linaingiliwa hivi. Just Mungu amani awabariki. Tena our my fellow chairman JT, karibu sana kwa hii kanisa letu la Foursquare, chemichemi la upendo, napenda marafiki, na ni furaha yetu kuwa pamoja na sisi tu. Najua maneno mawili yameongewa hapa, nasikia wasia akisema umebarikiwa, umebarikiwa. JT akasema ya discipleship. So nikaona yale maneno yamelingana na ujumbe wangu. Kwanza tu ni somo langu litakuwa katika Acts 3:1 hadi 10. Kabla tulisome tu, hebu tukae kuomba. Bwana, ngoja mbele yako, tunaliinua tukasifu jina lako. Umetupatia wakati mwingine Bwana, ili tukaweze kusimama mbele yao washirika wako Bwana, ili niweze kuwapatia neno. Naomba Bwana ukaweze kunitumia kama chombo chako Bwana, ili neno lote ambalo nitaweza kutamka na hili kinywa changu Bwana, wakaweze kulisikia na kulishika. Tumeomba haya machache.
Amen.
Tuendelee tuchukue vitabu zetu Acts 3 kuanzia hapo 1. Niomba tu ndugu yangu njoo aweze kusomea na Kiswahili. Acts 3, Matendo ya Mitume 3
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza
Basi
mstari wa kwanza hadi wa 10. 1 to 10.
Mitume 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alishukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Amen.
Amen. So hiyo ni hadithi ya Petro Wale watu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Peter and John walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa wakati Yesu alipowaacha, aliwaachia neema ya kuweza kufanya discipleship. So ndio narudi hapo tu nikujulishe tu hapo ujumbe wangu tu inasema to rise up ama kuinuliwa. Kizidi zaidi hapo chini tu unaweza underline mlango wa kuinuliwa. Unaweza tu underline hapo chini mlango wa kuinuliwa. Ndio unapata say Peter and John walipokuwa pale wanaeneza, walipokuwa pale pengine wana zile harakati za discipleship, kuhubiri Injili. Wakiendelea pale, ilifika wakati wa kuelekea pale hekaluni kuweza kwenda kuomba. Wakiwa tu pale, kabla hawajaingia ndio kupatana na ule wanamuita tu kwa jina lingine Kiswahili kiwete ama Rema. Wakaweza kumpata pale kwa mlango. Ukiangalia pahali walikuwa wametoka, pahali Peter na John walikuwa wametoka, pahali walikuwa. Sisi ndio Wakristo tuko pale. Wengi tuliokoka, tuko pale. Wakati umesemekana umeokoka, wewe umekuwa mwana wa Mungu. Lakini wakati umeokoka, ile neno hupatii mwenzako ama ulihubirie mwenzako, hutaki. Umekaa tu pale. Ndio unakuta Peter and John walipokuwa pale wanaendeleza ile ujumbe wa Mungu, wakiendelea kwa barabara pale, wakielekea pale walikuwa wanaenda hekaluni, walikuwa wanaendelea kuhubiria watu. Sisi Wakristo tuko pale, tumeokoka. Tumeokoka. Umetoka tu hapa, hata pengine kutoka hapa kwenda kuongea maneno mawili kwa sababu kwa mtu kumuelezea uzuri wa Mungu hatuna. Lakini walipokuwa tu pale hao wenyewe wanaelekea hekaluni na ile upako ama ile kuinuliwa, wameinuliwa na ile upako walipatiwa na Yesu wa kuieneza Injili. Sisi nao hiyo upako tulipatiwa wakati tulikuja katika hii madhabahu tukaweza kumkubali Yesu. Kumkubali Yesu bali kwa kuwa kama mwana wa Mungu. Lakini tumekaa pale tunaita, pengine tunaweza ita kama stagnant. Tumekaa tu pale, wewe mwenyewe hutoki pale huko kuelekea kwenda kueneza. Ndio unakuta akitoka pale alikuwa anatoka. Ndio wakati pengine nilimagine nilichukua watu kama hao wawili pengine tu kuwataja tu, nikachukua kama pengine our elders na elders na deaconess ratio. Sometimes niwaangalia vile wanatoka nyumbani wakikuja kutengeneza kanisa la Bwana. Lazima tuende tukihubiri Injili, tuende tukihubiri Injili. Ndio Bwana tutakapofika katika hekaluni, tunapofika pale hekaluni pale, tunaweza pengine wanaingia na kumalizia na maombi. Mahali mambo pengine yote wamefanya ndio na kumalizia na maombi. Lakini kwa zile nguvu zao zote walikuwa nazo pale, wakapatana pale nje ya hekalu, wakapata pengine hiyo kiwete. Amekaa tu pale. Ndani ya kanisa kuna washirika. Ukisoma vizuri ukiendelea tu hapo chini, pale ndani kulikuwa na washirika, kuna washirika walikuwa pale ndani ya kanisa. Walikuta ule kiwete pale. So hakuna pengine walidhania pengine haja ya ule kiwete ni ile fedha. Pengine alihitaji kuinuliwa, alihitaji kuinuliwa kimaombi. Alihitaji kuinuliwa kuongea na yeye. Pengine kuna jambo ungeongea na yeye mwenyewe ungekuinua, lakini wakuta kuna washirika walikuwa kanisa. Lakini wale Peter na John walikuja pale kabla hawajaingia kanisa, wakakuja wakaweza kuongea nao na yule kiwete. Na ndio unasikia hapo chini ndio walisema nini? Ndio walisikia ati but verse 6 hapo, but Peter said to him, I have no money. Sina pesa. Ndio ukikuta pale pengine washirika, pengine wale washirika walimwassume, waliassume yule kiwete. Ndio pengine aliona shida yake siwezani nayo. Ndio sisi wenyewe sisi wa Kristo tuko pale. Wenyewe sisi tumekuja paka kwa kanisa. Sisi tuko pale nje. Unaona mwenzako anafinyilika. Ako chini kabisa.
Hata kumuuliza jambo, mwenzangu, shika mwenzangu, Bwana asifiwe, niko hivi na hivi, ujulie hali, pigie simu. Na juzi wakati mwingine hapa Sunday siku moja itakuwa tuwe na ile connection yetu na mwenzetu, yetu na wewe mshirika mwenzako pale. Wakati unakaa pale pale kwa ile kitu unakaa pale, unakumbuka ule mshirika mwingine wakati hiyo Sunday ilipita tuko na yeye pale, ako wapi? Ili tuweze kueneza neno la Mungu ama tuweze, ndio wewe mwenyewe ukiinuliwa, mwenzako anainuliwa. Huwezi inuliwa kama mwenzako mwenyewe hutaki kuinua mwingine. Ndio mwenyewe kitabu kinasema, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, hiyo verse 6. But Peter said to him, I have no money at all, but I give you what I have in the name of Jesus Christ of Nazareth. I order you to get up and walk. Na kuamuru amke na uende. Unaona, haihitaji tu ile maneno tu na zile nguvu pengine kuombewa tu hatuwezi kufanya nini. Juu unakuta pengine sisi washirika ama Christians tumeokoka, hatuenezi Injili, tumekaa tu pale, tumeokoka, wewe mwenyewe hujui mwenzako hali, tumeokoka, utembelei mwenzako, tumekaa tu pale pale comfort zone. Na kuna mambo ama responsibility Mungu anataka kukuinua. Na ili akuinue, naye lazima ukue, utumike, ulipe hiyo gharama, uhubiri Injili. Ukienda kwa barabara, hubiri Injili. Ukitembea, hubiri Injili. Sometimes huwa pengine tunaweza shangaa awabasia na kila wakati anasema mambo ya maombi ya maombi ya maombi. Ndio, hata ukitoka kwako, wakati unakuja maombi hapa, kuna ile maombi hata ukitembea, enda kiombea Mungu jambo, ambia Mungu jambo, ambia Mungu jambo, ongea na yeye, mwambie afungue mipaka, mwambie Mungu, nataka nikifika katika nyumba yako, nahitaji niopatane na washirika wengine wageni. Lakini sisi kama Christians hivyo ndio unapata wale Peter and Paul waliondoka, hawakuwa pale manyumbani, walikuwa pale barabarani, pale nje, pia kazi walioachiwa ya discipleship wakiifanya. Na wakati ifika pahali ikafika sasa niende kwa maombi, wakaenda ndio waende kwa maombi katika nyumba ya Bwana kumshukuru. Pengine ile kazi wamefanya, kila kitu walifanya, lakini wanaenda kumshukuru. Yaani kulingana na ile kazi wamefanya na ile nguvu wako nayo ile wamepatiwa, ndio wakapatana na huyo kiwete. Wakamwambia sina pesa, hakuna kitu kingine naweza sisi weza kusaidia tu, ni kuombea. Zile nguvu walikuwa wamepatiwa, pengine hao hawakujua, wao walikuwa wanafanya hiyo kazi, lakini hakujua ile nguvu amepatiwa na Yesu, ile nguvu aliyoshiwa na Yesu. Na hiyo upako ndio tuko nayo kama Christian, hiyo upako ndio tuko nayo hapa katika madhehebu ya Mungu. Wakati uko pale, unaweza fanya jambo lolote hapa katika hii madhabahu, just tu wewe mwenyewe uwe na ile imani ama faith, uwe na hiyo imani. Mimi mwenyewe nikupatia kidogo. Mimi maisha yangu imekuwa, mimi huwa nawaambia, mimi huwa nafanya mambo hata pengine unaweza shangaa hao chama siku maisha yake imekuwa si ati imetoka, lakini Mungu, mimi huwa sometimes nakuja hapa naomba, naambia Mungu nifanyie tu jambo moja, nataka nionekane, na through mimi nikionekana, wewe utaonekana. Hiyo ndio Mungu kitu moja mwenyewe mimi huwa sawa, wakati wote naambia Mungu, nikionekana Mungu utaonekana. Nakumbuka wakati mmoja Mfasi akisema nilikuwa pale Majengo, nimeishi Majengo miaka yangu yote, miaka karibu about roughly 25 to 30 years. Nimeishi pale. Nyumba ukiingia pale, akakia sema, lakini mwenyewe mpaka sasa wakati akitaja hiyo maneno, mimi mwenyewe nilikuwa pale nasikia kama kuna kitu inaniguza. Kwa pale unaona vile maisha yamekufinya. Maisha imekufinya, imekufinya, imekufinya. Lakini yule Mungu unaomba anasikia maombi. Bwana asifiwe. Anasikia maombi. Mimi hakuna wakati ningekula. Hata wakati nakumbuka siku moja my wife Gones akiniuliza, "What is the life siku hizi unakulaga na uombi?" Ilikuwa pale, ilikuwa ni Lazima ikikuwa lazima niombe. Kifanya jambo lolote lazima niombe na watoto wangu na familia yangu. Niambie Mungu anifungulie njia. Niweze na mimi mwenyewe niwe kielelezo kwa watu wengine. Niweze kuniinua na mimi niweze kuinua watu wengine. Na ndio sisi kama Kristo, ukifanya ni ufanye tu, umeamua, umekuja, umekubali Yesu, umekubali kila kitu, hebu tukaweze kueneza Injili. Yaani twende tukainue watu wengine. Na tuweze kupata hizi baraka, lazima tuinue watu wengine, sisi wenyewe tuinuliwe. Hatuwezi kupata tu hivyo hivyo. So hapo nasikia wao wenyewe wanakuja pamoja. Vile kiwete alihitaji maombi, hakutaji pesa za mtu. Na ndio sisi wenyewe tunahitaji. Ukitembea unahitaji, unajua mwenzako, unatembea mwenzako na yule mwingine. Ndio sisi tuweze kujuliana hali na ukuwe na yule upendo wa Yesu Kristo. Ukitaka tu hapo chini unapata na kuna kiwete pale chini, kuna kiwete hapo pale, na kuna pengine kuna ile tu tunaandika hapo beautiful gate, lango maridadi. Pale ukipita pengine naomba, na hiyo ndio milango. Kuna vile tu na ni saizi tu, kuna hivi nataka kuangalia hiyo gate itakuwa. Najua watu wengi watakuwa wakipita pale. Wengi watakuwa wakiona pengine bado ukisimama pale watu wengi hawatakuona, wataona lile lango letu la gate. Jiamini. Pale kulikuwa na beautiful, wameieleza vizuri, wameeleza vizuri. Pale kulikuwa na lango maridadi, lile lango. Lakini pale kulikuwa na nani? Kiwete ama Arema. Alikuwa pale, abega alikuwa pale. Lakini watu wengi hata wale washirika waliingia kwa hiyo kanisa hawakumuona. Wengi hawakumuona. Wengi hawakumuona, pengine wewe ukitazama macho yako, unajua tamanio ya macho yako sawa kila wakati hata wewe mwenyewe ni kitu maridadi. Wengi hawakumuona, ni vile pengine ameshangaa vile yako. Wengi walimpita wakati mara moja tu wakaenda akaingia hekaluni. Hiyo tamania hiyo gate, wengine wakaingia, wengine hawana shughuli. Wengine unajua kuna ile tunasema pengine unainuliwa na kutana ile blindness. Unamkuta pale, unakuja umetoa kile umetoa, unamwachia umeenda. Yaani ile blindness. Unajua hata neno moja tu, just Mungu akufanyie. Kama maneno matu unaweza kuongea tu maneno mawili ama neno moja tu kwa hiyo moja. Kama kwa hiyo pesa yako, Mungu just Mungu akufungulie njia. Lakini wengi walipita wakaingia hekaluni. Na hivyo ndivyo sisi wa Kristo tuko. Mambo inashindikana kwa wenzetu. Mmoja anafikiririka. Sisi tamani letu tunafikiria anahitaji msaada wetu wa pesa ama hela. Lakini haja yetu hana haja yetu hela zetu. Kile ako na haja nacho maishani mwake ni ile neno moja unaweza mwambia. Hilo tu neno linaweza kubadilisha maisha. Hizo tu neno linaweza muinua. Na kiinuliwa na unainuka zaidi. Mungu ameona umefanya jambo. So pale kwa ile lango ndio nikaweza kupata pale kuna ile lango. Kuna magatekeeper uko nao pale, wamekushika. Uko nao pale, unataka kutoka, anakwambia huwezi. Na hao ni marafiki zetu kama Christians. Hao ni marafiki zetu. Unataka kufanya jambo, anakwambia huwezi. Wanakuvuta, hapana, huwezi, huwezi. Nataka kuweza, anakataa naye kabisa. Na ile maneno ya kubakia kukusaidia. Nataka kubadilisha biashara. Pengine nataka kuna biashara kidogo, nataka kuifungua ikuwe biashara kubwa. Lakini nataka kuweza pale kwa ile lango ndio utoke kwa ile jambo. Lakini wapi? Amekushika. Wenzako tuwe sisi wenyewe Kristo, baada tu tupatiane ile naweza sema mawaidha ama upatie mwenzako motisha ama morale, unakuta hakuna. Ile tu tunamalizana, umenipatia hilo jambo, naenda kuambia wenzangu, nasikia fulani chema nataka kuanza kufanya kitu fulani. Sasa wewe mwenyewe unanipatia advice, unaweza kumwambia wenzako ile kutoka kwa ile lango, nataka kuexcite kutoka kwa ile lango. Kuna jambo lingine la pili, kuingia lango, unakuja na kuingia ndani. Kuingia ndani. Kuna ile refu huko, kuna ile refu huko, mahali huko nataka kuingia. Kuna ile refu huko, mimi mwenyewe kuna hiyo refu Kuna level ya hiyo Z, nataka kuingia kwa ile XDS ya pastor. Nataka kuingia kwa hilo lango. Lakini kuna mtu ananiangalia naona chama hawezi. Sasa nataka kuingia kwa hiyo level, nimfikie, nikifikia pastor nini? Lakini kuna mtu anaona siwezi. Siwezi. Unaanza kuuliza atatoa pesa wapi? Atafanya nini? Na nitakapo nitainuliwa. Na mbona nitainuliwa? Sitakuja utainuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndio maana mbili ya lango. Lile lango unaandika ni lango takatifu. A beautiful gate ile wanamaanisha pale. So kuna hizo exit and entrance. Kuna njia mbili, unataka kutoka pale, lakini mimi mwenyewe nakushika nakwambia uweze. Lakini sasa nataka kuingia kwa ile level nayo huko, ile level huko. Chama is a foreman. Joe anataka kuingia ile level yangu ya foreman. Sasa kuenda that level. Awambia Joe bana, tu. Fanya job. Wacha kuona hiyo ni haraka. So hilo ndio nasema lango hili. Na ndio unaona unapata pale. Ndio iko pale wakati Peter na John walikuwa wanaenda pale, walipata lile lango. Lakini watu wengi hawakuitambua maana ya ile lango. Hatuka tena wakati kuingia pale kwa nani tu Abega, yes Abega, kuongea kidogo kuhusu Abega kama ule Areman who was there, alikuwa pale chini. Yangu nimechukulia kama na wakati tuna mashida, kuna mashida na kusonga. Kuna mashida yanakuweka chini. Juu ukiangalia kama huyo bega hakuwa amesimama. Alikuwa pale chini. Hakuwa tu pale chini. So yale mashida tuko nayo, tuko pale. Shida, biashara yako inarudi chini. Mambo yako inakuwa vile inaenda. Kazi sasa hizo wakati wa COVID-19 imetokea, kazi hakuna. Unarudi pale chini. Nikitoa tu ushuhuda wangu, kabla niingie kwa hili darasa la DCCP, wengi waliona pengine ni mchezo, si mchezo. Wapendwa, si mchezo. Mimi niliwekwa chini 90. Niliwekwa chini. Nilikuwa nakula na kunywa na familia inakaa vizuri, lakini kazi sina. Nakaa wiki moja, namaliza wiki mbili, mwezi. Nakumbuka ndugu yangu Baba Kendi hapo tukiongea naye akamwambia hata niko chini. You just sometimes you are safe where you are. Ndio Mungu akuinue. Nikajua hapa. Hapa. Ikikaa pale sometimes naweka unga wangu pale, kuna inafika saa 7. Unakuta kuna vipindi wao wengi wa Afro Cinema. Unaweka tu time iende. Lakini ikafika mahali baada ya kuona hiyo Afro Cinema unakuta unafungulia, kama hujafungulia kama unafungulia MIBCI ama ingine hii hapa ya Nyeri, kama hujafungulia hiyo. Ikafika mahali hakuna kazi nyingine, itakuwa ni hivyo, nikajua hata hii lazima nifanye jambo. Nilikuwa pika pika zangu nzuri, Mungu akanifungulia pia. Nilikuwa pale tu natembea tu hivyo, tukakutana na maisha yangu. Kamuuliza tu jasa za juu. Nilikuwa napenda kufanya mambo kama mzaha tu mimi maishani mwangu. Juu the more nachukulia mambo serious, ndio mambo pengine yenyewe unaweza shikwa hata na pressure nini. Just hivyo tu kamuuliza, kuna darasa naona linaendelea pale kweli, kwani ni yenu mwenyewe? Niambia hapana, kuja chama, ndio maisha yanakuja, na support. Hapo ndio nimefika. Mungu ameniinua. Just to ni mwanzo tu, mwanzo tu. Wengi hamjai niona, pengine hamjai niona hapa. Lakini isemekana lazima ufanye, upitie. Unajua nilikuwa pale nikasema I want to be a leader. I want to be a leader. Yes, I am a leader, I'm a chairman, we reference wote, I'm a chairman pia. Lakini kuna njia nyingine. Lakini Mungu anataka kufungua. Basi huwa anatamka saa zote. Nafurahi siku moja nikiona pale saa chairman akihubiri pale. Pengine unaweza chukulia maneno kama mzaha, lakini imefika pale, mimi mwenyewe nimefika pale, ikakuja mambo ya darasa ikajileta. Mungu akaniinua na hiyo njia. Na najua lile darasa Mungu kuinuliwa kwa hiyo njia. Sisi kuna bani kando tutawashia wale mtu anahitaji kujoin hilo darasa. Lakini hiyo nitaongea kama kanisa baadaye.
Yeye kidogo kuguzia tu kama mahubiri yangu juu lazima ni kitu moja kiinuliwa, ngoja wengine wainuliwe. Ukiinuliwa ngoja wengine wainuliwe, na milango itafunguka, milango ya kuinuliwa itafunguka. Ile level tuko hatutakaa tena, tukaendelea ile level nyingine, because we need to do a lot of things. A lot of discipleship ili kanisa letu likaweze kujaa. Wapendwa, tuna mambo mengi, tuna mambo mengi yaliyo mbele yetu. Hatutarajia mchungaji, mchungaji hawezi, lazima tufanye, we play our part. Na ndio unapata pale wakati John na Peter waliwachiwa na ile kibali ya Yesu, walitembea ulimwenguni wote, walikwenda pale kuhubiri jina takatifu la Yesu, na zile nguvu alipatiwa na Yesu ndio akaenda kupatana na mtu akaanza kuinua na kumponya. Sisi tuko na hiyo kibali, tumeokoka, tumempenda Yesu, tuko na hiyo kibali. Bora tuwe mwenyewe ukikubali, uitikie kuingia, kukubali kuingia katika huo mwito. Proverbs 20, 24:16. Hata uanguke mara ngapi, unainuka, unarudi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mara ya saba. Wale watu hawakujua, wale watu walikuwa wanaletewa kiwete hawakujua jambo ambalo walikuwa wanafanya. Walimleta mara ya kwanza, mara ya pili, pengine hao wenyewe walikuwa wanataka tu apate pesa, aende apate kujifanya aende. Lakini mara ya saba ilipofikia, Peter na John wakamwambia, you get, wakamwambia verse 6 hapo. But Peter said to him, "I have no money at all, but I give you what I have in the name of Jesus Christ of Nazareth. I order you to get up and walk." Ndio nao ni leo mara walikuwa simama na uende. Wakambadilishia maisha. Wewe uko pale umeanguka mara ya kwanza, biashara yako imerudi chini, hautaki tena kuanza kuendelea. Unataka kuanza jambo, hutaki tu pale tu, hutaki. Nasema sijui nimefika mwisho, umefika vipi? Unajaribu. Our God is for another chance. Mungu wetu atupatia ile second chance. Here is another chance. Unaenda unakuja another chance. Mpaka Mungu wetu unasimama. Na ya Mungu ndio wakati umesimama, wewe mwenyewe umesimama. Na kusimama kwako utainua watu wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So wapendwa, hebu tukaweze kuwa na ile mwito, hebu tukaweze kuwa na ile kibali ya kujulia, kushikia mwenzako wewe na mwingine, ili unapoinuliwa ama unapookoka ama unapojiunganisha na hili kanisa ama wewe mwenyewe unapojua Yesu, ukaweze ku spread ama you do discipleship to the word of God. Hali mimi nimeokoka, nimekaa hapa, nimekuwa challenge. Hata mimi mwenyewe nimekuwa challenge, ni ushuhuda nataka kusema. Nimekuwa challenge by our nini? Our director. Baada ya kufundisha mimi. Nimefika pahali amenijua mimi ni farisi, ya mimi ni fundi. Eh? Pahali huko eneza neno la Mungu. Inua wengine nayo inuliwe. Sio sometimes unaingia pahali, unaingia sasa unaingia hivi, unaingia na gari. Unaingia na gari, wewe ni fundi, unaingia tu na gari hivi. Unaona? Watu wanashangaa how comes fundi ako. Hiyo ndio ile mentality kuna watu wanakuwa nayo. Lakini wewe mwenyewe umebadilisha. Kwa nini mwenyewe na mimi nisiende nibadilishe? Nionyeshe wenzangu mafundi, niwaite. Marifarisi niwalete pale. Tufanye kazi ya Mungu. Tuache kazi sisi mambo ni mchezo na nini. Yes, kuna mchezo, lakini after hii all tunahitaji pengine Mungu maisha yetu ni yeye kimbilio letu mambo yetu yote. Kwa kazi zetu ni yeye. Hakuna mtu mwingine tunahitaji. Na yeye bali huko kwa shambani. Kukua bali huko hiyo biashara yako. Customer amekuja, utapigie neno moja tu, just hivyo. Mwambie tu atakuja atakununulia. Just mbariki. Mbariki na neno moja.
Ndugu wewe, hivyo tu mbarikiwe. Ukipatia tiketi yake ubarikiwe. Hiyo customer utampata siku nyingine hapo. Na ukiendelea hivyo utakuta umeinuliwa, ile kazi ulikuwa unafanya imebadilika. Mungu amekuinua to another level. Ndio utapata yeye mwenyewe, wakati yule aliinuliwa hivi. Wengi waliokuwa kanisani walishangaa. Wengi walishangaa, walikuwa pale, walikuwa wamepita, wako pale. Wanashangaa ile mambo Mungu amefanya. Na ndio ukiendelea hapo unakuta John and Peter, sisi binadamu ama wana Kristo waligeuka John and Peter wakageuka ni mambo mengine. Hiyo sitaendelea kidogo hapo tu chini ikiendelea. Juu ya ile nguvu alikuwa nayo. Wale walishangaa, wakaingiwa kitu tunaita wivu. Wale walikuwa pale ndani ya madhabahu. Ona wale mambo yametendeka. Walishikwa na wivu. Ndio wakasaliti hao watu, John and Peter. Ukiendelea kwa hiyo story kidogo mpaka wale walishikwa na vile ilikuwa hapo. Utaipata hapo. So tukue na ile kupendana. Tukua pale nje na upendo wa mmoja na mwenzako. Tupendane, tueneze hili injili. Jambo lote tunafanya, njoo tukua pale kazi yetu kama mafundi. Ngoja tueneze hii injili. Hawa watu mafundi wetu waokoke. Hawa malifaizi wetu waokoke. Na najua tukifanya hivyo Mungu atatupeleka mbali. So kitu ya ile ndio naona wakati umeenda. Tu ningemalizia na kuambia hivi wapendwa, kutoka level moja